Mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi Media, ni ziara ya maafisa kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA wakipita kutoa elimu kwa wananchi wa maeneo haya juu ya wanyama wakali na waharibifu hususan mamba na viboko wanaopatikana katika bwawa hili la Mtera.
Mara nyingi sehemu ambapo kiboko yupo, samaki wapo. Kwa hiyo saa nyingine mnalazimika kuwafata ndani kule samaki, lakini pia mnahatarisha maisha yenu. Mamba ana tabia ya kunyata, yaani hata majini ana uwezo wa kuogelea kwa spidi ndogo kwa kiwango ambacho usisikie hata kama maji yanatembea. Anakuja tu mdogo mdogo anakukamata.
Elimu inayotolewa hapa inalenga kuwasaidia wakazi hawa kujiepusha kupata madhara na wakati mwingine vifo kutoka kwa wanyama hawa wakali na waharibifu hususan mamba na viboko.
Maji hayana cha mzoefu, huwezi ukajua. Jamani, maji haya tusiyazoee, si ndio ndugu zangu? Viumbe wa majini ni viumbe ambao Mungu viliumbwa humo kwa wana nguvu zao za asili za majini huko, tusivizoee sana, si ndio ndugu zangu? Ehe, huwezi ukajua nini kitakutokea, lakini hii elimu tunayokupa ikusaidie. Lakini sisi tumedhamiria, tumejidhatiti na tumejipanga, tutasimama na wananchi kuhakikisha kwanza tunawapa elimu, lakini kulinda maisha yao tutafanya doria.
Ya wakazi walio wengi katika maeneo haya ni uvuvi, hivyo shughuli zao kwa asilimia kubwa zinahusisha maji, jambo lililowavuta maafisa hawa kufika hapa kutoa elimu hii kwa wakazi hawa.
Ningependa tu kuwapongeza kwa elimu ambayo mmetupatia siku ya leo, kwani tangia nizaliwe mimi ni mwenyeji wa Ziwa Victoria, lakini huwa ninasikia kwa wakubwa zangu wazee wananiambia kitu ambacho mmekiongea siku hii ya leo, ya kwamba kama ukibahatika mamba amekukamata, cha kwanza kabisa tafuta kichwa chake, macho sehemu yalipo, binya yale macho. Sasa nilikuwa nikiishi nikijua kwamba hivi ni kweli au si kweli. Sasa leo imethibitisha kwa wataalamu ya kwamba kumbe ukikamatwa na mamba, cha kwanza tafuta macho yalipo, umbinye macho, na hii hapo ndipo itakuwa mahala sahihi ya wewe kukabiliana na mamba mwenye uzito wa tani 1 na zaidi.
Na tunashukuru elimu mlioitoa kwamba mtabonyeza sio macho, tutabonyeza sehemu gani kisha kunasa. Kikubwa zaidi nyinyi TAWA ni kutusaidia sisi ili tuwepo nao wanyama.
Naam, mtazamaji na msikilizaji wa Wasafi Media, hizi si hadithi za kufikirika, bali ni elimu ambayo tayari imekwisha wasaidia watu waliopata madhila ya kukamatwa na mamba, na walipokumbuka na kutumia elimu hii inayotolewa na TAWA waliyanusuru maisha yao. Sikiliza hadithi fupi ya bwana huyu aliyenusurika kuuawa na mamba mara baada ya kutumia elimu inayotolewa na TAWA kujinusuru.
Mimi nilipojaribu kutikisa mkono tu ikawa imenirusha, ikaniangalizia, nikawa nimeangalia kwenye maji, nikaliangalia ziwa, basi lilianza kunipeleka. Basi baada ya kuanza kunipeleka nipeleka kama hatua 5, nikajua kabisa kwamba hapa nimetoka kwenye mazingira ambayo niliyokuwa naogea, nimefika kwenye maji marefu kidogo. Basi leo sasa ikawa ni kwamba hapa sasa nimekufa hapa, nifanyeje? Na usiku unazidi kuingia. Basi leo nyingine kanani kwamba wako wanasema kwamba ukimkamata macho mamba ukimkamata macho anaweza akafanya nini? Akakuachia. Basi fikira hizo nikiwa nafikiri, muda huo nafikiri, yeye akawa amenizamisha. Basi baada ya kunizamisha alifika chini, kwa nilivyoona niliona kitu kikubwa kizito kikawa kimenikandamiza. Nikajaribu kuvuta mkono ikashindikana, amekaba vile vile. Sasa alivyonileta juu, mimi ile fikiri kaja haraka haraka kwamba hapa sasa inabidi nimtafute macho kwa haraka. Basi nilijaribu kupeleka mkono. Baada ya kupeleka mkono wa kulia, Nilivyofikisha kwenye kichwa chake pale juu, nianza kukamata kama vitu kama vile kama vi element kama vya tuseme kama vya pikipiki ambavyo waga navaa ma element yale. Kwa natoka kwenye sehemu nyingine naingia sehemu nyingine. Natoka sehemu kubwa, yani hulimalizi. Basi mimi napapasa papasa hivyo, nikaona jamaa sasa, nilivyoanza kupapasa vile, nikaona akaanza kuunguruma. Kuunguruma, kuunguruma, kuunguruma. Kwa baadaye nikawa nimenani, nikakamata sehemu ambayo ni laini. Unaona, nikakamata sehemu, nikaona sehemu inacheza cheza hivi palaini. Basi nikawa nimekandamiza pale. Nilimuona yule mnyama aliunguruma kwa sauti kama ya ng'ombe. Basi baada ya kuunguruma nikaona ameniacha pa.
Elimu haina mwisho. Endelea kujifunza njia mbalimbali za kujinusuru kupata madhara kutoka kwa wanyama wakali na waharibifu. Langu jina Nicholas King. Kwa heri na bye bye.
Wasafi Festival 2024.
Hajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.